Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kupe taarifa kuwa katika miti uliyopanda baadhi yake katika mkoa wa Dodoma, mara ya mwisho tulikutana na wewe ukipanda miti katika eneo la Ihumwa na shule ya msingi Msalato. Ni kuhakikishie kuwa miti ile inaendelea vizuri kwa 87% iko hai, na ile ambayo imekufa tumeirudishia ili ianze upya kuenda tena, kwa sababu tunajua maelekezo yako yameagiza kuwa kupanda miti ni rahisi, lakini umesisitiza katika kuitunza na sisi tunafanya hivyo. Lakini pia tumepanda miti 955,000 katika mwaka huu ambayo bado inaendelea vizuri, na kama ambavyo dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuipendezesha Dodoma kwa miundombinu ya kila aina, Mheshimiwa Makamu wa Rais na sisi kama mkoa tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha angalau upande wa mazingira tunaungana na tunashirikiana karibu na sana na ofisi yako kupitia Waziri Mheshimiwa Jafo kuhakikisha Dodoma pia mazingira yake yanakuwa mazuri kabisa, wa kuona namna Dodoma tunavyofanya usafi na mji wa Dodoma uwakilishe sura ya makao makuu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa niwapongeze sana NMB na niwakaribishe sana Dodoma, na nimefurahi kuwa katika mikoa ya kuanzia uzinduzi wa mpango huu mmeanzia katika makao makuu ya nchi ambayo ni mkoa wa Dodoma, na washukuru sana. Ni imani yangu pia hata katika vipaumbele ya ile hela kubwa na mambo mlioyapanga, basi Dodoma mtaipa uzito wa pekee, kwa sababu kwanza ni makao makuu, lakini pia tungetamani ukame wa Dodoma ugeuke kuwa sasa ni rutuba au ni ustawi badala ya ukame. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Ukiwa na mkakati wote wa mazingira, karibuni Dodoma. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia niwaombe NMB, hapa eneo hili ni la kwao ambalo walipata ni kati ya maeneo bora kabisa, na walibahatika kupata eneo ambalo liko karibu na mji wa serikali au eneo la mji wa serikali. Na kama ndivyo, tunategemea hapa mtaanza kuweka kitu chenye sura hiyo ya mji wa serikali kama makao makuu. Na bahati nzuri leo mko timu nzima, nilikuwa nasema mnaweza tukakaa kikao hapa cha kamati na mkurugenzi yupo, basi mkatuambia mnaanza lini uwekezaji katika eneo hili, ili miti hii ianze kupendezesha majengo, isikae kulinda kiwanja.
Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi hili la upandaji na utunzaji miti tunalifanya kwa ushirikiano mkubwa sana na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, yani TFS, chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini pamoja na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yani TAMISEMI. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika uzinduzi huu wa leo hapa katika mji wa serikali wa Mtumba tunategemea kupanda miti zaidi ya 3,000, zoezi ambalo utaliongoza wewe mwenyewe leo na ukiambatana na viongozi mbalimbali siku ya leo. Sisi leo hatuongei tu, tunafanya kitu. Na tunafanya hivi kuwakumbusha Watanzania wenzetu wote kuwa utunzaji wa mazingira ni muhimu sana kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu. Benki ya NMB pamoja na kuwa ni taasisi ya fedha, tunaona tuna wajibu mkubwa sana kuhakikisha tunatunza mazingira. Mazingira yanapokuwa mazuri, utendaji wetu wa kazi pia unakuwa mzuri na unakuwa bora zaidi. Lakini pia ni ukweli usiopingika kuwa mazingira yanapoharibika unaleta mabadiliko ya tabia nchi ambayo nayo yanakuwa na athari kubwa. Na inapotokea hivyo, hakuna kundi ambalo linabaki salama. Uwe mkulima, uwe mfanyabiashara ama mwajiriwa, athari zinakuwa zinakufikia na zinaathiri utendaji kazi. Kwa faida ambayo tulipata mwaka jana, ilikuwa inatakiwa tutenge bilioni 4.2 kwa ajili ya kurejesha kwa jamii. Lakini kwa kuyajali mazingira na kutambua umuhimu wa kuwa na maendeleo endelevu, bodi ya wakurugenzi pamoja na management ya benki ya NMB iliridhia kuongezea shilingi bilioni 2 zaidi maalum kabisa kwa ajili ya ajenda hii endelevu. Kwa hiyo ndio maana utaona kwamba badala ya bilioni 4.2 ambazo ilikuwa tuzitenge kwa ajili ya jamii, imekuwa bilioni 6.2, hasa kwa sababu ya ajenda hii endelevu. Na kwa hiyo basi, kupitia hiyo ajenda endelevu, Ndio maana leo tunazindua hii programu ya kupanda na kutunza miti, ambapo tutapanda na kuhakikisha tunaitunza miti milioni 1 nchi nzima kwa mwaka huu wa 2023.